Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mohamed Selemani Amil mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Magomeni Mwembeni, ambaye mwili wake ulikutwa katika fukwe za bahari Kigamboni Februari 1 mwaka 2024. Awali jeshi la polisi lilipokea taarifa ya kuonekana kwa mtu huyo tarehe 28 Januari mwaka 2024, huku ndugu wakidai kuwa alikuwa ametekwa na watu waliodai na baadaye kupewa pesa shilingi milioni 3. Jeshi la polisi linaendelea na upelelezi na mahojiano ya kina na watuhumiwa waliokamatwa, na jitihada kubwa zinafanyika ili kuwatia mbaroni watu wengine waliohusika ambao bado hawajakamatwa.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Mohamed Suleiman Amir. Huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 35, lakini alikuwa ni mkazi wa Magomeni Mwembechai ambayo ipo katika wilaya ya Kinondoni. Mwili huu wa marehemu umepatikana tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 katika fukwe ambazo zipo kule Kigamboni. Lakini taarifa za awali zilipatikana kwa jeshi la polisi kuwa tarehe 28 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 kutoka kwa ndugu wa marehemu zilidai kuwa mtu huyu alikuwa haonekani na baadaye ikadaiwa kuwa alikuwa ametekwa na watu waliodai na baadaye wakapewa pesa shilingi milioni 3. Jeshi la polisi linafanya mahojiano ya kina kwa watuhumiwa hawa wawili ambao wamekamatwa, lakini na wengine ambao bado hawajakamatwa. Jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba wanakamatwa na kuhakikisha wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa maana ya hatua zaidi dhidi ya watuhumiwa hawa kuweza kuchukuliwa.